I have said we are just from a hotly contested elections, the year 2022, August 9th, when we voted our new leaders who are supposed to govern us the next 5 years. And the election went all the process, na kila process ikaisha. System ambazo zimewekwa zikaisha. You see, I don't mince my words. I am straight to what I want to say. God told me to be in charge of security. We are today in the mountain of governance. If physically we have Kithure Kindiki, for example, as the minister in charge of interior, internal security, and our security forces, they are watching over also the external security and whatever the arrangement. But now, I want it to be very clear to each one of us. If the war, the battle is not won spiritually, it cannot be realized physically. When we stood, when the true intercessors stood, when the men who knew times and the seasons stood and prayed earnestly to God concerning last year's election, if there is any time, I went into mountains, I went into prayer forums, to prayer movements. If there's a time people prayed, Kenyans, it was last year. I'm calling you back to engage, to advance another gear. Why? From the days of John the Baptist until now, the kingdom of God is only taken by strong men. And the Daniel 11:32 is clear about where we get our power. It is by knowing God as the only true God, as the only God who cannot fail a man. It is through knowing God and fearing God and reverencing God, not mocking God. That is why I said, because there's a lot of noise. Wapendwa wale mnasema kutuliwe na kunyamazwe, ninawafananisha na Samsoni aliposimama, anaenda anashinda maadui wake. Yeye akiondoka pale anaenda kwa usherati, akienda pale anaondoka anaenda kwa mambo mengine. Yeye ametulia na mijigambo peke yake, akaacha kuomba, akaacha kumtafuta Mungu, akaacha kutunza uhusiano wake na Bwana. Na hapo Biblia inasema Wafilisti hawakuwa wanalala wakitafuta vile watamuua Sauli, wakitafuta vile watajua nguvu za Samsoni zinatoka wapi. Kwa hivyo wapendwa, if you are not praying, somebody from the kingdom of darkness is praying. Intercessors, hear me right. It is time, and Jesus taught us, is our role model, and he said, men ought to pray always. Then disciples came. They said, the earnest prayer of a righteous man, not of a wicked man. So when you see wicked leaders and the men gathering, even going to churches, they mock God with their mouths and they pretend they also want to mix with the Christian community. Kama hawa wajamaa wa Azimio Mbabeli niliyosema nimepewa formula yenu. I was to do it on last Saturday, but I nikaweka pause. There are things I wanted to have them in detail. Coming Saturday will bring an end of that Babylonian slogan, shut up, formation.
in this nation. I did it before. It has worked for those who have followed me. When these guys of Azimio came together and they took the three-legged stool, you remember now, and they came together and they said, I remember that is the time they were trying to lure mtu kama Kalonzo akuja pande yao, maana kulikuwa na ODM, kulikuwa na Jubilee. Sasa Kalonzo ndiye alikuwa anatongozwa ajaribu kuingia, akatongozwa, akatongozwa, mwishowe akaenda akaingia box because of personal gains. I thank God because I came to you, Dr. William, I mean Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, and I told you you have made the wrong decision. I told you not to become that chief minister unaambiwa. It never came true. It cannot come true. Mimi nashangaa watu wanangoja kuona nini. I took that stool under the instructions of God, through the revelation of the word of God. I went with my family down to the river and I opened my word, the word of God, the constitution that will never be amended. And I saw it written in Psalms 83. How the worldly kings came together. How they were saying, Israel will not be a nation. And you will know what follow later. Go to my channel, Apostle Nicholas Mwongela. Seek how Apostle Nicholas destroyed the three-legged stool. It is there. And what confirmation followed? The Mugumo tree at Kapenguria fell down. Shitiabai, wewe ndio ulikuwa na ripoti hiyo siku vile mti ulianguka. Endeni kwa channel yangu, sitaenda pale. Mimi ninashangaa na niko hapa kusema hivi, kelele inayotoka katika mlengo wa Azimio, hiyo kelele yote mnasikia, hiyo majigambo yote mnasikia, hayo matusi yote mnasikia. Ninasema hivi, ni mazuri kwa wakati huu, maana kiongozi wenu anakuja kwenu mumuone mara ya mwisho. Ni nini kitafanyika? Nishasema vile Mungu aliniambia. I said and I continue repeating and I continue calling ili mjirudie. Msipojirudia, no problem. But very soon it will be a breaking news. It will be confirmed the same it was confirmed during election time that Mungu akiongea ako na watu wake wa ukweli. I told you, Raila Amolo Odinga, your days are minusing every day. Nikakwambia kaburi yako ilianza kuchimbwa na Babu Owino ile siku mlikuwa Jacaranda, ndio kaburi ile rasmi ilianza kuchimbwa yako. Alianza kuchimba aje? Aliposimama akakuleta mbele ya watu, vile Herode aliletwa, Matendo ya Mitume pale 12, Herode alisimama kanda kwa watu wa Sidoni. Ndani msome Matendo ya Mitume 12 uone vile Herode alikufa. Alikufa kwa nini? Alichukua ibada, alichukua kuabudiwa. Immediately malaika alishuka akamtwanga na akakuliwa na nondo. So Raila Amolo Odinga, kaburi ilianza kuchimbwa mkiwa Jacaranda, na picha itakayowekwa juu ya jeneza imetengenezwa tayari, inaendelea kumaliziwa na Gaucho. Because you have taken things for granted. People of God, I am lamenting you, Mr. Raila, because Gaucho alisimama kwa pale Busia mlikuwa na akasema hivi, watu wanasemanga kwamba Kenya ni kubwa kuliko mtu yeyote, lakini akarudisha akasema saa hii Raila ni mkubwa kuliko Kenya, na akarudi akasema hata anataka na anaomba na inastahili kuwa hivi, Kwamba picha ya Raila ipelekwe na ile ya Mariamu mama ya Yesu. Maana saa hiyo mlikuwa mmetoka pale katika kanisa la Matasia pale Busia, nawe Father uliokuwa unahubiri siku hiyo, maneno uliyoyaongea, hebu sikia vile nakubaliana na kile Raila alisema. Raila alisema namna gani? Wale mnang'ang'ana kujua Raila ni nini? Raila mwenyewe anasemanga vizuri, yeye mwenyewe ni nyoka, anasemanga hivyo. Alisema akiwa kanisani pale. Hebu tafuta Raila alisema nini ibada ya Jumapili ambayo imeisha pale Busia, Matasia sijui what Mataya asema ni nini, Catholic Church. Alisema, unajua Father ameongea maneno matamu sana, na hayo maneno matamu akaingia kwa ile vitendawili zake ambazo nilisema si wakati wa kitendawili. It is time for the truth of the word of God and the true promises from true men of God to come and pass. Words of men and the devils and the devil worshippers, every predicament of King Balaam will not come true in this nation. I repeat it again. No evil predicament will come true. Whether said by men with collars, whether said by men directly from hell, whether said by politicians or by anybody, whomsoever you are, an evil predicament concerning this nation, where God has selected to cause this will come to pass, it will not come true.
In Jesus' name.
In Jesus' name. What did you say? This is what Raila said. Najua watu wengi hamfuatani na mambo. Now you are too ignorant when these things are spoken. He told you, Mr. Father, umeongea maneno matamu sana, na kama vile wahenga walisema, wahenga vile walisema kwamba maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Na akarudi akaangalia congregation akawaambia, sasa nyoka imetoka, imetoa kichwa. In the name of Jesus, I strike your head, you snake, you Nehushtan. I want to address you today. Makariba saprantos. Imaribas prakatalayata. Kenyans, time for ignorance is out. Not now, not in my days. Listen what happened, and this is what I'm doing, and I'll be doing the course of this week. I'm bringing to an end the snake kingdom. I will strike your head. You'll be no more. Second Kings chapter 18. The Bible says, now it came to pass in the third year of Hoshea, the son of Elah, king of Israel, that Hezekiah, the son of Ahaz, king of Judah, began to reign. Verses 2. 25 years old was he when he began to reign. And he reigned 29 years in Jerusalem. His mother's name also was Abi, the daughter of Zechariah. 9 verse 3. That is verse Kings 18. And he did what was right in the sight of the Lord, according to all that David his father did. Nitaenda verse 4. He removed the high places, he broke the images, and cut down the groves, and broke in pieces the brazen serpent that Moses had made. For unto those days, the children of Israel did burn incense to it, and he called it Nehushtan. Wafalme wa Pili 18 kuanzia mstari wa kwanza.
Very quickly. Yule nyoka wana wa Israeli wakiwa jangwani, walipokuwa wanamkosea Mungu, walipoanza kuumwa na manyoka wanakufa, Mungu alimwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba. Alipomwambia atengeneze nyoka wa shaba, huyu nyoka Mungu akamwambia wana wa Israeli, because now what God was wanted to see disobedience. All disobedience will be punished this time round. Akaambia Musa atengeneze hiyo nyoka wa shaba na amweke mahali juu ya mti, ili kila mtu atakayeumwa na hawa nyoka akimwangalia anapona. Mungu ni wa ajabu sana. Our God is full of wisdom. Hiyo nyoka iliyotengenezwa na Musa, wakati huo ikaisha, hiyo kipindi kikabebwa na wakabebana nayo, wakaenda mpaka pale nchi ya ahadi, wakaingia nayo kama kinyango. Ndio amesikia Biblia inasema hiyo nyoka ilienda ikahifadhiwa mahali fulani, na wana wa Israeli wakaanza kuiabudu, wakaanza kuichomea ubani. Lakini kukainuka mtoto aliyekuwa anaitwa Hezekia kama